Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. MCAs wawili wa UDA walifukuzwa kama mbwa kutoka kwa mchango baada ya kutoa pesa kidogo. Kulingana na yule ambaye alikuwa anashika hizo pesa, mtazamaji wangu, alikuwa anatazamia kwamba kwa sababu UDA iko kwa serikali, alikuwa anatazamia kwamba hao viongozi wa UDA watatoa pesa nyingi. Sasa hawa MCAs wawili walirudishiwa pesa zao na wakafukuzwa. Ninataka niweze kukuchanganulia hilo kwa undani, nikuchoree taswira mtazamaji wangu, kipindi ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Asante sana Mr. Samuel Kagua kutoka Marekani. Asante sana Bwana John Mugo. Asante sana Jackson Wafula kwa kahawa ambayo mumeweza kunipea. Mwenyezi Mungu akubariki Samuel Kagwa kwa kunisurprise. Ninajua unanitazama. Sasa palikuwa na mchango upande wa Kitui Ukambani kwenye shule moja, mahala ambapo the chief guest alikuwa ni aliyekuwa governor wa kaunti ya Kitui Charity Kaluki Ngilu. Charity Kaluki Ngilu is back. Kaluki Ngilu alikataa pesa za UDA na akafukuza viongozi hawa wa UDA. Kwa nini? Kwa wale ambao mmefuatilia siasa za Charity Kaluki Ngilu, ni mtu wa kutetea chama sana, hataki traitors, hataki wasaliti wenye wanasaliti chama mpaka chama kinakuwa lemavu. Sasa ninaelezwa hivi, hawa MCAs, mtazamaji wangu, walikuwa wamechaguliwa kwa chama cha Wiper cha Kalonzo Musyoka 2022, lakini wakadanganywa, wakasaliti chama cha Wiper, wakaingia chama cha UDA, wakavuka boda. Kwa hivyo ni wasaliti, walinunuliwa. Sasa kwenye hii hafla ambayo Charity Kaluki Ngilu ndiye alikuwa kama yeye ndiye alikuwa chief guest, hawa MCAs ambao walisaliti chama cha Wiper walikuja. Cha kushangaza, they donated 5000. Charity Ngilu akawarudishia pesa zao hizo 5000 na akalipa 10,000. Yeye mwenyewe akalipa 10,000, akawarudishia hizo pesa zao 5000. Akawaambia kwamba mlisaliti chama. They were expecting that because they are in UDA wataleta pesa kwa magunia. In fact, aliwarudisha akiwaambia kwamba tunataka mulete pesa nyingi kama zile ambazo zilimwagwa upande wa Ol Kalou. Kindly ninakuomba usubscribe.
UDA in Ukambani.
Let me tell you kabisa. Kabisa Uchane muthuku. Uchane muthuku. Nitwisi Mukamba ũla alikite kwa Kasongo, alikite aye mbesa na mbesa imwandete 5,000, 10,000, ii ti mbesa sya Kasongo.
In one term.
Tunenge mbesa one time.
Tunengi mbesa one term.
One time.
One term.
One time.
One term. One term.
Kenda. Kwendeni nyinyi nyote.
Kwendeni waende.
Siekane.
Waende.
Wa UDA baada ndewete mbesa. Aete na hivi. Ende kana kwa mali kila UDA. Ye? Wa nominate we. Wa nominate we ni Wiper.
Wiper. Ndaya ito. Eta ndaya ito.
Ah, wachana na hiyo.
Waende. Waende.
Hello.
One term.
Hello. Next. Next.
Waende wasiende.
Can you please?
One term.
One term. Waende kabisa.
Waende one term.
Kabisa.
Kwenda.
Kwenda.
Waende. Waende.
Waende wasiende.
Waende.
Waende wasiende.
Waende.
Ubarikiwe sana Mr. Simon Mburu kwa yale ambayo umeweza kunifanyia. Umeweza kuona mtazamaji wangu, hizi sio siasa ambazo Charity Ngilu ameanza leo. Charity Ngilu alijijengea jina kwa kukataa chama cha KANU. Charity Ngilu yuko sawa, anatetea chama cha Wiper nyumbani kwake upande Ukambani. Ngilu anasema kwamba anataka kupiga jeki Kalonzo Musyoka kwenye azma yake ya kugombea kiti cha urais. Kwa hivyo lazima apate support kutoka nyumbani. Sio eti kwamba kipindi ambapo Ngilu ama kipindi ambapo Kalonzo anataka kugombea kiti cha urais alafu MCAs wananunuliwa wanaingia kwenye chama pinzani. Sasa nimeona Nimrod Mbai amesema kwamba atamfundisha lesson Charity Ngilu, eti kwamba chuma chake kiko motoni, eti kwamba mambo yake yanazidi kupikwa, watamfundisha lesson kwa kuwafukuza MCAs na 5000 kutoka kwa mchango. Nimrod I think ni mwenyekiti wa chama cha UDA eneo la Kitui. Sasa natisha Charity Ngilu.
Hiyo kitu jana Ngilu amefanya, we are not cowards. We are not crybabies. Tunamuomba aendelee. Namuomba Ngilu ile kitu alifanya jana ya kupiga MCAs wa UDA asiwache, aendelee. Hello? But ile kitu itafanya awache iko na iko tayari. Iko na iko nitele anabwana maitu kana mwenda tambiokea mwenda tambiotelema.
Unajua mtazamaji wangu, tuwe na viongozi kama vile Charity Ngilu, viongozi 100, Kasongo hatakuwa na mahala pa kupumulia. Kwa nini? Kasongo amezoea sana, anatumia pesa kununua viongozi, wanasaliti vyama ambavyo viliweza kuwachukua kwenye bunge ama kwenye kaunti, na kisha wanasaliti viongozi wao. Alafu Kasongo anakuwa na wale wabunge ambao wanamsikiliza. I cannot, yani siwezi nikamkosoa Charity Ngilu kwa kile ambacho amekifanya. Amefanya jambo zuri. Iwapo hawa MCAs hawangesaliti Wiper, Wiper ingekuwa ya nguvu. Assume hawa MCAs walikuwa ni wabunge ambao wamesaliti Kalonzo, wanamsikiliza William Ruto. Vile hawa wabunge wanapitisha miswada ya kuwakandamiza wananchi kwenye bunge la kitaifa, tungekuwa tunakandamizwa namna ile kweli? Hapana. Haya mambo ya Nimrod Mbai sasa anaanza kujifanya eti kwamba yeye ndiye anajua kutetea UDA, eti ataenda kufundisha Charity lesson. Nothing like that. Hakuna kitu ambacho atafundisha Charity Ngilu. Let me tell you. Hii itakuonyesha kwamba uchaguzi ujao, mtazamaji wangu, yeyote yule ambaye yuko na uhusiano na William Ruto hataweza kuchaguliwa. Let me tell you, kwa sababu utaonekana msaliti wa jamii. Angalia mambo ambayo Rais William Ruto anawafanyia wananchi. Ushuru anaongeza. Aha, tukikuja mambo ya kazi hakuna kwa vijana, matusi kwa viongozi, mauaji kwa hii serikali yapo kwa vijana. Sasa unaona hayo mambo yote hawa viongozi wa UDA yanapotendeka wananyamaza, badala yake wanamsifu Rais William Ruto badala ya kumwambia ukweli. Hayo ndio mambo ambayo yatafanya wananchi waweze kukataa chama cha UDA. Yeyote mwenye ataenda kugombea kiti chochote kupitia kwa chama cha William Ruto, let me tell you, hatakuwa na nafasi ya kuchaguliwa katika taifa letu la Kenya. Take that to the nearest bank, whether you like it or not.
Hawawezi wakachaguliwa. I'm telling you the truth. Kutoka na haya mateso ambayo Wakenya wamepokea kwenye hii serikali, hawawezi bana, hawawezi. Why? There is a disconnect between the government and the common mwananchi. Unachaguliwa kwa chama ambacho kilikuwa na sera, unaingia kwa chama ambacho hakina sera. Mfano, unadanganywa kwamba hii serikali ilikuwa ni ya bottom up. Hebu niambie sasa, akina nani ambao wameinuliwa kutoka pale chini kuja juu? Nimeona siasa ambazo wanaanza kuleta eti kwamba Rais William Ruto ametoa maskini kutoka pale chini amewaleta hapa juu kwa kuwajengea nyumba za affordable houses. Nani alikuambia tu kwamba pale mashinani hatuna mashamba? Nani alikuambia tu kwamba tutahama kutoka kwa compound ambayo uko na mifugo wako, uko na kuku, uko na ng'ombe, uko na mbuzi, uende kuishi kwa ghorofa? Badala yake utahitaji mtaji, uongeza kashamba, upande nini? Upande mahindi ya kusaidie, upande nyanya uuze, upande managu uuze, badala ya kwenda kuishi kwa ghorofa bana. Ladies and gentlemen, ni masaa ya kuambiana ukweli. Msaliti hapaswi kuruhusiwa. Na kama wewe ni kiongozi wa UDA, serikali yenu iko na pesa ambazo wameibia wananchi. Kama umealikwa kwenye mchango, hakikisha kwamba you are contributing 50,000 and above. Kama mnaungana watu wawili mnatuletea 5000, alafu mnakuja kusema eti kwamba nyinyi ni watu wa UDA, mnampigia William Ruto kampeni, never come bana. Mtafanyiwa kile ambacho Charity Ngilu amefanya upande wa Ukambani. I don't know what is your take. May God bless you. Mimi ninampongeza Charity Ngilu kwa kile ambacho amekifanya. Wasaliti wote wasiruhusiwe. Msaliti ni yule mwenye anachaguliwa kwa hichi chama alafu anaruka hicho chama chake anaingia kwenye chama kingine. Huyo ni msaliti. May God bless you.